Na vile vile atakwenda kuweka mhubiri mikononi mwa Mungu.
Mtakatifu uliye juu ya mbingu zote, Bwana wa majeshi, hili ndilo jina lako. Baba, tunakuwa hapa mbele ya meza matakatifu. Kristo Yesu, tunakuabudu tena tunakuinua kwa sababu wewe tu unastahili. Bwana wa majeshi, ninakuonesha mikono yote ambayo ilinyoshwa mahali hapa ndani ya kapo hili Bwana. Nenda na ukabariki watoto wako e Mungu. Na wale wote ambao hawakunyosha mikono, Yesu, watafutie hata muda mwingine nao wanaweza kunyosha. Bariki watoto wako Baba. Bariki mahali sadaka hii itaenda ifanye kazi yako. Kristo Yesu, ninakuonesha mtumishi wako atakaposimama na kutoa neno lako. Yeye ni chombo tu, na wewe Baba utakuwa sauti ndani mwake. Tunahitaji tusikie sauti yako kumupitia, kwa sababu yeye si kitu, lakini wewe utakuwa yote ndani mwake. Acha maneno yako Baba yapate nafasi ndani ya maisha yetu. Tunataka maneno yako yazame ndani yetu kama vile nanga, na tuyatembelee sawa sawa na yaliyo mapenzi yako. Baba, mtumikishe sasa. Yeye ni chombo tu, hawezi kitu bila wewe. Umtumie sasa Roho wako Mtakatifu alete Baba tafsiri ndani ya maisha yetu. Maneno yako tuisikie na Roho wako aitafsiri.
Asante Yesu.
Tunakualika mchana wa leo kwa sababu tunakuwa wenye njaa na kiu ya maneno yako. Tunahitaji kula na kunyweshwa na wewe. Kristo Yesu, utukaribie. Ni muda wako sasa Bwana wa kugawanya maneno yako ndani ya roho zetu Kristo. Acha mwana wako asimame, umuvike utishio, umuvike tena utukufu wako, na upako wako utakuwa pamoja na yeye. Ni kupitia jina la Yesu Kristo tunamwacha mikononi mwako Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Kwa hiyo tutakwenda kumshangilia Yesu na baadaye mtumishi wetu anakwenda kufika mahali hapa.
Amena, amena. Hebu piga makofi tena makubwa kwa ajili ya huyu Yesu. Mushangilie mara tena huyu Yesu wetu. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Na Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Kweli inakuwa ni siku nzuri sana kuwa ndani ya nyumba ya Bwana. Amena. Ninajisikia kumshukuru Mungu sana tena sana tena siku ya leo kwa kuwaona kanisa mmependeza pendeza katika Yesu. Amena. Mungu awabariki sana kwa ujio wenu tena siku ya leo. Amena. Kwa hiyo tunakwenda kuleta shukurani kwa Mungu wetu ambaye amekwenda kutujalia neema hii siku ya leo tuweze kusimama na kunena neno lake. Amena. Ameona vema aweze kunitumia tu kama chombo. Kwa hiyo namshukuru huyu Mungu ambaye ameweza kuona neema hiyo na kunipa neema hiyo siku ya leo. Amena. Na tunashukuru vile vile kwa uongozi wa kanisa kwa kutupa neema hii tena ya kuweza kusimama mbele za madhabahu na kuweza kutoa neno. Kweli Mungu awabariki watumishi wetu. Amena. Na mbarikiwe wote ambao mmeonekana tena katika hekalu la Mungu. Mungu awabariki sana. Amena. Kwa wasionijua ninaitwa Esther. Amena. Niko mke wa mtu, nimeolewa na hivyo nampenda Kristo sana. Amena. Kwa sababu huyu Kristo amenitoa mbali. Nikikuhadisia aliponitoa utashangaa. Amena. Lakini tunamshukuru kwa maana angali anatenda. Amen. Angali anaokoa. Amen. Na tuna imani tena mchana wa leo ataendelea kutenda. Amena. Basi tutakwenda katika neno letu la siku ya leo. Ukiwa na mtoto ambao sio wa kwako, mpe kwa mama yake. Amena. Jaribu kabisa kulinda ukimya, weka akili zako, usikilize baba yako anataka kusema nini, maana anatamani kuzungumza na wewe. Amena. Ya, kwa hiyo tutakwenda kusimama sote kwa kuheshimu neno la Mungu. Tusimame katika jina la Yesu, na tutakwenda kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Waebrania 13. Tutasoma mstari wake wa 4 hadi wa 5. Tutasoma hiyo mistari miwili, maana hapo ndipo panakuwa na neno letu ambalo Mungu amependa tuweze kulichangia siku ya leo. Amena. Kwa hiyo tutakwenda kusoma sote. Sijui DJ amekusha kutuwekea andiko letu pale. Ubarikiwe sana. Amena.
Kwa wale ambao hawana mabibilia, please jaribu kuweka pale. Natamani sisi wote ili andiko libaki kichwani mwetu, maana litakuwa msaada mkubwa sana katika maisha yetu na katika safari tunayoiendea. Amena. Kwa hiyo mtu mmoja atakwenda kupaza sauti na wengine tunasoma tu kimya kimya. Aliyejaliwa neema anaweza akatusomea pale.
Ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote na haki zake zitekelezwe kwa uaminifu. Mungu atawahukumu waasherati na wazinzi. 5 inasema msiwe watu wa kupenda fedha, toshekeni na vile vitu mlivyo navyo. Mungu mwenyewe amesema, sitakuacha kamwe wala sitakutupa. 4 inasema naona imemalizika.
Inaishia pale kutano.
Amen.
Amena, ubarikiwe sana. Basi tuketi sisi wote katika jina la Yesu. Amena. Nitarudilia tu huu mstari wa 4 ambao tumekwenda kusoma. Inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Amena. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na haki zake zitekelezwe kwa uaminifu. Mungu atawahukumu waasherati na wazinzi. Amena. Ningetamani urudilie neno hili ya kuwa Mungu atawahukumu waasherati na wazinzi. Amena. Hebu rudilia na wewe. Amena. Ubarikiwe sana. Amena. Mungu akubariki. Kwa hiyo kichwa chetu cha neno ama somo letu la siku ya leo tunakwenda kujifunza kwa habari za ndoa. Amena. Kwa hiyo wewe ambaye unayeandika ni kwamba tunakwenda kusoma kichwa cha neno kinasema heshima kwa ndoa. Amena. Heshima kwa ndoa. Hicho ndicho kichwa chetu cha neno ambacho Mungu amekwenda kutupatia. Tumesoma katika Waebrania, imekwenda kutuambia neno la Mungu limekwenda kusema ya kuwa ndoa inapaswa iheshimiwe na watu wote na haki zake zitekelezwe kwa umakini, kwa sababu waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia hukumu. Amena. Hili ni neno la Mungu na ni Mungu amekwenda kuamrisha kwa kila mwanadamu inamubidi kuheshimu ndoa. Amena. Nitakupa sababu mbili kubwa ambazo naona mikro yangu inakwama hapa jamani. Asante sana. Amena. Nitakwenda kuwapa sababu mbili ambazo Mungu alipenda kusema na kusisitiza na kuamrisha ya kuwa ndoa inapaswa iheshimiwe na watu wote. Amena. Sababu ya kwanza ni kwa sababu Mungu peke yake ndiye muunganishi wa ndoa. Amena. Mungu peke yake ndiye mwanzilishi wa ndoa. Yaani kama kuna jambo ndoa, ni Mungu ndiye aliyelianzisha. Wakati alipomuumba Adamu, akaona ya kuwa si vema Adamu awe peke yake, akamtengenezea msaidizi, na ndipo akawabariki wakawa mwili mmoja, wakawa ndoa. Amena. Hivyo ni Mungu ndiye anayekwenda kubariki ndoa. Na sababu hiyo, kwa sababu ni kitu ambacho yeye anakwenda kukiunganisha, anakipa heshima kubwa sana. Na ndio maana imepelekesha mpaka kutuandikia neno hili na sisi ya kuwa kila mwanadamu, eti kila mtu na aiheshimu ndoa. Amena. Na sababu ya pili ambayo Mungu ameenda kusisitiza kwa habari za kuiheshimu ndoa ni kwa sababu ametengeneza ni chombo, anakiona ni chombo ambacho kinasaidia kwa kuongeza ulimwengu, kwa kujaza watu katika ulimwengu. Amen. Mungu alifanya ndoa kwa sababu hiyo, ili ulimwengu uzidi kuongezeka. Na ndio maana alipowabariki Adamu na Eva aliwaambia, muishi sasa katika dunia hii, ninawabariki mkazae na mkaongezeke. Amena. Kwa hiyo hizo ni sababu mbili ambazo Mungu amezichukua na heshima sana kwa ndoa.
Anazichukua na heshima na kuiheshimu ndoa kwa sababu ni kitu cha thamani sana machoni pake. Ya kwanza ni kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anayekwenda kuunganisha ndoa. Na sababu ya pili ni yeye anaweka kiwe chombo kitakachoongeza wanadamu katika ulimwengu. Haleluya. Na hivyo ilipelekesha Mungu aweze kutuambia ya kuwa kila mwanadamu anapashwa aiheshimu ndoa. Amena. Na kizani sisi wote tunajua ndoa ni nini. Hatuko kwenye harusi hapana, lakini najua kati yetu kuna watu ambao wanaishi katika maisha ya ndoa. Amena. Ambao wamekwisha kuolewa na ambao wamekwisha kuoa. Na kuna wengine ambao hawajaolewa, ninajua ni wamama harusi wa kesho na wababa harusi wa kesho. Amena. Kwa hiyo Mungu anapenda kutuonesha hizi habari ili tuweze kujua namna gani tunaweza kutembea na ndoa ambayo Mungu peke yake amekwenda kuiunganisha. Kwa hiyo Mungu aliposema hizo habari, mara nyingi watu walio katika ndoa wanaposikia habari za kuheshimu ndoa, wao wanakuaga wanapeleka akili moja kwa moja kwa watu ambao hawajaoa wala hawajaolewa, wakihitaji ya kuwa hawa watu ndio waheshimu ndoa. Amena. Yaani waheshimu ndoa yao. Kishajua huyu na huyu amekwisha kuolewa na amekwisha kuoa, wanapeleka akili moja kwa moja, hawa sasa ndio wanapaswa kuheshimu ndoa yetu. Amena. Lakini neno la Mungu limesema kila mtu na aiheshimu ndoa. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Na hivyo kwa sababu Mungu ameipa heshima kubwa ndoa, na hivyo inaombwa kwa kila mtu kuweza kuipatia heshima. Na hivyo mtu wa pili kuweza kupatia ndoa heshima ni sisi wenyewe wanandoa. Hebu wanandoa kwanza mpepee Yesu. Nione walio katika ndoa mumpepee Yesu katika jina la Yesu. Mbarikiwe sana. Amena. Kwa hiyo sisi ambao tuko katika ndoa tunakuwa na nafasi kubwa sana ya pili kuweza kuheshimu ndoa yetu ambayo Mungu amekwenda kutuunganisha. Na ukijua ya kuwa ni Mungu ndiye amekwenda kuniunganisha mimi na huyu mwenzi wangu. Kwa hiyo inakubidi, inakuomba, inakupashwa wewe uliye katika ndoa uwe katika nafasi ya kwanza kuipa ndoa yako heshima. Amena. Kuipa ndoa yako heshima. Utakapoipa sasa wewe heshima, hapo ndipo na wengine sasa walio pembeni na wewe watafanya nini? Watahitajika na kuamrishwa waweze kuiheshimu ile ndoa. Amena. Lakini wewe uliye katika ndoa, kama hautaheshimu ndoa yako, itapelekesha na wengine wasiweze kuheshimu ndoa yako, waweze kuidharau, waweze kuikosea heshima. Amena. Kwa hiyo wewe uliye katika ndoa ni vizuri uko na nafasi ya pili kuweza kujikamata na kuheshimu ndoa yako. Amena. Tuko tunazungumzia kwa habari za heshima ya ndoa. Tutakwenda kuona mambo manne makubwa ambayo yanakwenda kuvunja heshima ya ndoa. Amena. Wenda unaweza kuwa uko unayafanya pasipo kujua, lakini jua ya kuwa unapoyafanya hayo mambo uko unavunja heshima ya ndoa mbele za Mungu na mbele za wanadamu, unavunja heshima. Na Mungu amesema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Amena. Kwa hiyo ni kwetu sisi kuweza kuheshimu hiyo ndoa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo linapelekesha watu kutokuheshimu ndoa ni uzinzi. Amena. Hebu sema uzinzi. Sema uzinzi mara tena. Neno uzinzi linapelekesha watu wengi kuvunja heshima ya ndoa. Wakati unapojikuta unafika katika hatua ya uzinzi, moja kwa moja unavunja heshima ya ndoa. Na hapa niko nazungumza na watu ambao wako katika ndoa. Amena. Mabinti na wa vijana ambao hawajaoa hapa, hii haiwahusu, lakini unaweza ukapokea kwa sababu utakuwa mama harusi wa kesho, utakuwa mwana ndoa wa kesho. Amena. Unaweza ukajiwekea akiba. Wenda hautapata hii neema ya kuikana mtu aweze kukuambia hizi habari, lakini kama uko mahali hapo umepata ile neema. Kwa hiyo ni vizuri wewe ambaye haujawa katika ndoa, jichukulie, jiwekee akiba, maana itakusaidia katika safari. Amena.
Ninasema kwa habari za watu ambao wamekwisha kuwa katika ndoa. Jambo uzinzi ni jambo ambalo linavunja heshima za ndoa nyingi. Na Mungu amependa kuweza kutukumbusha ikiwa tuko tunaenenda katika njia kama na hizo, kwanza leo hivi turudi katika msingi wa Mungu. Amen. Unakuta kama Mungu amekwisha kukubariki, umempata mwenzi wako, umempata wa kufanana na wewe, umempata mifupa katika mifupa yako, nyama katika nyama yako, basi muangalie huyo yeye peke yake. Amena. Mtazame yeye huyo peke yake, usiangalie angalie pembeni. Amena. Usiangalie angalie pembeni na kuona vingine viangara, na kuona wengine wa handsome, na kuona wengine wazuri. Unapofanya hivyo, jua kwamba wewe uliye katika ndoa unavunja heshima ya ndoa. Amena. Unavunja heshima ya ndoa. Kwa hiyo wewe uliye katika ndoa, Mungu amekwisha kukubariki. Mungu hakukosea kukupatia huyo ambaye uliye naye. Anakufana, anakustahili. Amena. Anakufana, anakustahili. Ni wewe na wewe kuchukua ile nafasi na kujiweka na kumshukuru huyu Mungu na kusema, Baba, ninajua umenipa kabisa yule ambaye aliyekuwa ananistahili. Lakini unapokuwa unaishi na mke wako ama na mme wako na macho yako tena yanaangalia pembeni na kuweza kufikia hatua ya kutoka nje ya ndoa yako, hapo ndipo unakwenda kufanya uzinzi. Amena. Na unapofanya uzinzi, moja kwa moja unavunja heshima ya ndoa mbele za Mungu na unavunja heshima ya ndoa mbele za wanadamu. Pasipo kusahau ya kuwa Mungu anasema eti wazinzi na waasherati Mungu atafanya nini? Atawahukumu. Amena. Atawahukumu. Kwa hiyo ni wewe mwanandoa uliye mahali hapa, jitahidi kukimbia hukumu ya Mungu. Amena. Mungu anakutamani wewe uweze kuheshimu ndoa yako ambayo amekupa, ndoa ambayo amekubariki, ndoa ambayo amekuunganisha. Ujisikie kuheshimu hiyo ndoa ambayo Mungu amekupatia, nawe utaona baraka za Mungu na mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Amena. Jambo la nne, jambo la pili ambalo linapelekesha ndoa zetu kukosa heshima. Amena. Ndoa zetu kuvunjiwa heshima ni siri za ndoa. Amena. Siri za ndoa. Kila ndoa inakuwa na siri zake. Na unapokuwa mtu wa kutoa siri za ndoa nje kwa kila mtu, moja kwa moja unavunja heshima ya ile ndoa. Amena. Moja kwa moja unavunja heshima ya ile ndoa. Kweli unaweza ukaingia katika ndoa labda ambayo uliotarajia sio ambayo umekuta, ukamkuta wenda mume wako yuko na hali zingine, tabia zingine ambazo hazieleweki. Unakuta mume hajui kumtunza mke wake, hajui kama mke anakuaga anatunzwa. Amena. Mke anakuaga anaemelewa, mke anakuaga anatengenezwa. Unakuta umeolewa na mtu kama na huyu. Sasa nafasi yako ya wewe mwanandoa sio nafasi ya kwenda unaambia marafiki zako wote, mimi mme wangu jamani, mme wangu aninunuliagi nguo, mme wangu aniemeleagi, mme wangu yani nikimwambia hiki anipi, mme wangu hivi na hivi. Unaenda unahadisia kwa kila mtu. Moja kwa moja unakwenda kuvunja heshima ya ndoa yako. Amena. Kweli matatizo yanaweza kuwa, shida zinaweza kuwa, unaweza kukutanana na mwanamke ambaye hajui mapashwa kama mke ndani ya ndoa. Amena. Unakuta hajui mapashwa yake kama mwanamke wa ndoa, anakuwa tu yuko huko akuheshimu, yani unaona vyote ambavyo anayofanya ni dharau ambayo anayokwenda kutoa. Sio nafasi ya wewe mwanaume kufika kwenye ligala na wenzako na rafiki zako na watu wengine, unaanza kumwambia mimi yule mwanamke sijui nilimuoea nini, mwanamke yani aniheshimu, mwanamke yani hasikii, mwanamke sijui yuko hivi, hajui kuvaa, hajui kupika. Wewe mwenyewe unajivunjia heshima ya ndoa yako. Amen. Hii niko naambia na mabinti kwa sababu nyie ni wana ndoa wa kesho. Amena. Baadhi ya wengi wako wanaenda wanakimbia, wanapita madirishani, hatutapata hata muda wa kusema tuweze kuwaambia haya maneno. Kwa hiyo wewe uliye mahali hapo uko unasikia, na wewe binti, chukua, weka akiba. Utakapokuwa katika maisha ya ndoa, jua hilo. Unapokutanana na shida mbalimbali katika ndoa, sio nafasi ya kwenda unatangaza kwa kila mtu. Amena. Yes, Unapaswa kuambia mtu ambaye anapaswa kuongea maneno ambayo yatakwenda kuwasaidia katika ndoa yenu. Amen. Unapaswa kuangalia nani ambaye ninaweza kwenda kumwambia haya maneno. Cha kwanza uwe na uhakika ya kuwa huyu mtu nikimwambia hawezi kutoa haya maneno nje. Uwe na huo uhakika, kwa sababu kuna watu ambao hawana ile roho ya kuchunga maneno. Ile wewe tu unamhadisia yale ambayo anayokupitia ndani ya nyumba, kesho unasikia yani anatangazika, ya ujue bibi ya fulani yeba alimupiga bwana yake, na ule ni bwana naye. Wewe umekwisha kumwambia, lakini kwa sababu hana ile roho ya kuchunga ile siri ambayo umemwambia ya ndoa yako, kesho inakuwa mitaani. Amen. Kwa hiyo ni jambo la kwanza unapaswa kujua wewe uliye katika ndoa, kwa mwanaume kwa mwanamke. Unapaswa kuangalia huyu kweli nina uhakika nitakapomwambia mambo yangu hawezi akayatoa nje. Na jambo la pili, unapaswa uangalie ili nina uhakika huyu nikimwambia ana uwezo wa kumsogeza mwenzangu na kumwikalisha chini na kumwambia, kuweza kumuonesha namna gani mtu anapaswa kuishi ndani ya ndoa. Amena. Maana kuna watu ambao wanaingia katika ndoa lakini hawajui namna gani wanaweza wakaishi. Kwa hiyo unapoenda kwa yule mtu ambaye atapata ile nafasi ya kumwikalisha mme wako chini ama mke wako chini na kuweka some sense mkichwa yake na kumuonesha namna gani mwanamke anapaswa kujishika mbele za mme wake, namna gani mwanaume anapaswa kujishika mbele ya mke wake, hapo sasa ndipo unaweza ukapeleka neno lako kwa yule mtu. Amen. Lakini tunapokwenda tunatangaza kila mahali yanayokupita, yanayokukumba katika ndoa, tuko tunaenda tunavunja heshima ya ndoa. Na Mungu anatuambia ndoa na iheshimiwe na watu wote. Amena. Ukianza wewe mwanandoa, wewe mme, wewe mke, unapaswa uwe na nafasi ya kwanza kulinda ndoa yako, kuipa heshima, na iko katika maneno, katika kutoa maneno ambayo yanayopitikana ndani ya ndoa yako. Mme wako hakununuliagi nguo, mme wako hakutunzi vizuri, nenda kwa mtu mwenye hekima ambaye ataenda kumuonesha mme wako mwanamke anapaswa kutunzwa hata kama anatumika. Amen. Maana kuna wanaume ambao hawajali tena wanawake, kwa sababu wanawake wanatumika, na kisi tumefika nchi ya Marekani tunatumika, tunapata mishahara sisi wote. Mwanaume hakumbuki kumnunulia mwanamke nguo tena, mwanaume hakumbuki kumnunulia mwanamke mafuta tena. Sasa hapo wewe mwanaume unakuwa umepoteza wajibu wako. Amena.
Amen.
Umekuwa umepoteza wajibu wako, kwa sababu Mungu anasema ya kuwa wewe mwanaume umtunze mke wako kama vile Kristo anavyolitunza kanisa, anavyolihudumia, anavyolipendezesha kila siku baada ya siku. Na wewe mwanaume inakupaswa kufanya nini? Kumtunza mke wako hata kama anatumika. Amena. Hata kama anatumika, jitahidi nunulia mke wako. Hii nakununulia ni mapashwa yangu. Amena. Na vile vile hata kwa wamama, kuwa na ule moyo wa utiifu wa kushuka kwa waume zetu. Unakuta wamama wengine hawana ule moyo wa kutii na kushuka na kunyenyekea. Sasa unapokosa ule moyo wa kushuka na kunyenyekea, ndipo pale inaonekana kuwa dharau kwa mwanaume. Na tunapojikuta umekutanana na mwanamke kama huyo, tafuta mtu mwenye hekima. Usiende unasema sema kila mahali, wewe ndio unaambia kila mtu. Wale marafiki zako kwanza watakudharau wewe. Amena. Watakudharau wewe, wale ambao kwenda unaambiambia, unatoka tu kuwaambia na moja kwa moja wanatangaza, state yote inajua. Jambo ambalo ungemwambia tu mtu wa hekima, na amchukue mume wako amweke chini, amchukue mke wako amweke chini, amwambie mwanamke anapaswa kuishi hivi ndani ya ndoa, mwanaume anapaswa kuishi ndani ya ndoa, na anajirekebisha na mnakuwa sawa katika ndoa. Amen. Na moja kwa moja ndoa yenu inabaki kuwa na heshima. Lakini wengi tunavunja heshima za ndoa kwa wakati tunapokosa kuchunga siri za ndoa yetu. Amen. Kwa hiyo siku ya leo ujue hilo, unapokuwa na mambo ambayo yanayokupitia, jitahidi kuwa mvumilivu na hekima nyingi sana, usiende unatangaza tangaza maneno yako. Amena. Jambo la tatu ambalo linavunja heshima ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wote ama nimebaki peke yangu? Tuko wote. Ubarikiwe sana. Amena. Kwa hiyo jambo la tatu ambalo Linavunja heshima ya ndoa ni mashauri. Amena. Mashauri ama tuseme washauri. Mtu anapokuletea matatizo yake ya ndoa ama matatizo yake ya familia, nafasi yako wewe kama mshauri, huna nafasi ya kuweza kutenganisha wale wawili. Amena. Maana Mungu alipowabariki alisema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Asikitenganishe. Sasa unakuta wengine washauri wanapopelekewa maneno ya familia, maneno ya ndoa, moja kwa moja neno lake linakuwa mwanaume wa hivyo mimi siwezi kukaa naye kabisa, achana naye. Wanawake si wako wengi hapa, wako wengi. Kwanza si wanaume tuko wachache sana. Kesho tu unaweza ukapata mwanamke mwingine mwenyewe utaoa. Nani kakupa hayo mamlaka ya kuweza kushauria watu waweze kutengana? Nafasi yako kama mshauri, wewe ambao utajikuta uko katika nafasi ya ushauri, nafasi yako ni ya kujitahidi maneno yote yatakayotoka katika kinywa chako yawe maneno ambayo yatasaidia hawa wawili kusikilizana. Amena. Yawe maneno ambayo yatasaidia hawa watu wawili kuwa katika njia moja tena, kuwa katika masikilizano, kuwarudisha na kuwakumbusha upendo wao wa kwanza. Amen. Kuwakumbusha walipopendana, walipokutanana, uwasaidie katika hiyo njia. Na hapo utakuwa umefanya jambo njema. Lakini unapochukua nafasi wewe kama mshauri na kuanza kushauria kwa hatua ya kusema muachane naye huyo mwanamke, mwanamke wa hivyo sio mwanamke, mwanaume wa hivyo hapana, mwanaume mwenyewe anakupiga piga hivyo sio mwanaume wa kuikaa naye, atakuua huyo, achana naye. Hiyo sio nafasi yako. Amena. Inaweza ikaonekana kweli tuko na huruma wakati unaona ndugu yako labda anateseka katika ndoa, ukaona kabisa ndugu yangu anateseka. Pamoja na kuteseka, huna nafasi ya kuweza kuwashauria kutengana. Huna nafasi ya kuweza kuwashauria waachane. Mungu peke yake ndiye atakaye kwenda kuwatenganisha. Sasa watu wengi tunavunja heshima za ndoa na Mungu anakwenda kuchukizwa na jambo hilo. Amen. Wakati unapoona wanandoa wao katika shida, wao katika migogoro, na wewe unasaidia kabisa, unaongeza chumvi, huyo sio wa kuishi naye, huyo sio wa kuendelea kuikaa naye, huyo achana naye. Kweli wataachana. Amena. Lakini na wewe utakwenda kudaiwa mbele za Mungu. Mungu atakwenda kukudai. Mimi nilichotenganisha, nilichounganisha, kwa nini wewe umekwenda kukitenganisha? Maana na wewe umechangia. Nafasi yako ni ya kuongea maneno ambayo yatawasaidia wanandoa namna gani watasameheana. Amena. Namna gani watasameheana, namna gani watasahau yaliyopita, waweze kuganga mapya, namna gani wanaweza wakarudi tena katika njia inayompendeza Mungu, waishi tena katika ule upendo wa kwanza. Kuna watu wanaweza kukuletea maneno, kumbe wao wenyewe wameshashindwa na ndoa zao. Amena. Yeye mwenyewe kabisa ameona hapa mimi nishashindwa, anakosa tu njia gisi atatoka aviachie pale. Anatafuta sasa aingize na watu wote. Na wewe mama mshauri, baba mshauri ambao unajipeleka mbele mbele, ndio na wewe unaenda kusaidia yeye, achana naye. Unaenda kujiingiza muzambi yenyewe haikukuwa tena kuhusu. Amena. Mtu kama analeta mashauri, si kwa analeta mambo, si kwamba hana akili za kuweka za kufanya maamuzi. Yuko na akili ya kufanya maamuzi. Amena.
Amen.
Ni wewe kumshauria, wewe mwambie ile ambayo unayoona inafaa mbele za macho ya Mungu, na maamuzi yeye mwenyewe ayaweke. Kwa sababu kwanza walipoona unaweza kukuta wewe haukuwepo. Amena. Walipoanza kupendana kule unakuta wengi hatuko, tumekutanana tu hapa, wanakuletea tu, ndo huyu hapa nimempata wangu wa mwili wangu, ndo huyu hapa nimempata, au kukuaga hata. Unakuta wameishaishi hata miaka 4, 5, 6 wameshaishi. Sasa leo wanaanza kugombana, nataka na wewe usaidie, umwambie achana naye. Na wewe sasa mama mshauri na baba mshauri unakamata ile nafasi na kusema achana naye, jua kwamba unajiunga na dhambi ambayo haikuwa inakuhusu, na Mungu atakwenda kukuuliza kwa hiyo. Amena. Na kwa njia hiyo watu wengi sana Tunakosa kuheshimu ndoa, tunavunja heshima ya ndoa. Unasahau ya kuwa Mungu amesema ya kuwa nilichokiunganisha mimi mwanadamu asikitenganishe. Mungu yeye peke yake ndo anajua jinsi atawatenganisha. Akiona mume wako asikia, akutia, akupendi, anakuudhi sana, Mungu anakuwa na uwezo wa kumchukua tu, anamvuna, anamuondoa, na unabakia na amani. Amen. Huo uwezo Mungu anakuaga nao. Lakini Mungu hatakaki kutumia hiyo njia. Anataka wana ndoa mufike katika hatua ya kukubaliana, kusikilizana na kuishi kwa upendo na umoja na masikilizano, ili ndoa iwe na amani na heshima katika familia. Amen. Kwa hiyo ni kwetu sisi kutambua hilo. Unapojikuta uko nafasi ya kuletewa maneno ya wanandoa ama kushauria wanandoa, please jitahidi jinsi yote. Ukiona ya kuwa hauna maneno ambayo yatawasaidia hawa wawili kurudiana pamoja, ni vizuri unyamaze kimya. Amena. Ni vizuri unyamaze kimya, usikie tu. Usikie tu na unyamaze kimya. Hata Yesu wakati walikuwa wanamuuliza, wakati wanaenda kumuua, wanaanza kumhukumu, Pilato anaanza kumwambia, sasa wewe hausemi neno, tazama jinsi wamekwisha kukushitaki haya maneno yote. Lakini Yesu alifanya nini? Alinyamaza kimya. Kwa hiyo kuna wakati kama hauna neno la kusaidia ambalo litapendeza mbele za macho ya Mungu, nyamaza yako kimya. Amena. Usije kuingia katika dhambi ambayo haikuwa hata yako, kwa sababu ile kuchangia yako, na watakapofika katika ile hatua, wewe na wewe umechangia katika kuvunja ile ndoa. Amena. Na ndio maana mimi naambiaga hata ndugu zangu, sijui dada zangu, mimi nawaambiaga ukweli. Mme wako ya mmependana, mlipendana huko, na kama vimetokea mnakuwa hamsikilizani, wewe mwenyewe una maamuzi yako. Lakini mimi naweza nikakwambia msiachane na mme wako. Umuombee Mungu. Usiachane na mke wako, muombee Mungu. Mungu ana uwezo wa kumbadilisha. Amena. Mungu ana uwezo wa kumbadilisha huyo ambaye yuko na kupiga piga, huyo ambaye hakujali, huyo ambaye hakupendi, huyo ambaye unaona kama vile hakutunzi. Mungu ana uwezo wa kumubadilisha. Amena. Utakapoikaa katika maombi na kuendelea kumlilia Mungu, itafika wakati Mungu atamubadilisha. Sio suluhisho ya wewe kuweza kuachana na mke wako au na mme wako, sababu ni jambo ambalo Mungu analikataa. Anasema alichokiunganisha yeye mwanadamu yoyote asikitenganishe. Kwa hiyo hata wewe mwanandoa hauna ruhusa ya kuvunja ndoa yako. Amena. Hata wewe mwanandoa hauna ruhusa ya kuvunja ndoa ya Mungu yeye mwenyewe aliyewaunganisha. Kwa hiyo hapa hakutoki mtu. Amena. Tumekwisha kuunganishwa, tunabebana mpaka mwisho wa safari. Amena. Hakuna wa kukatika mjina la Yesu. Amen. Hakuna wa kuachana mjina la Yesu. Amen. Haleluya. Shangilia Bwana tena. Amena. Ya, na jambo la nne ambalo linapelekesha watu kuvunja heshima ya ndoa ni uasherati. Amena. Uasherati. Najua tumesema uzinzi, na hizi zilikuwa habari za watu walio katika ndoa. Na uasherati ni jambo ambalo linapelekesha kuvunja heshima ya ndoa. Na hii niko natamani nizungumze na vijana ambao hawajaoa. Amena. Na vijana ambao hawajaoa na ambao hawajaolewa. Wadada, Bwana Yesu asifiwe. Wakaka, Bwana Yesu asifiwe. Amen, ambarikiwe sana. Kwa hiyo hapa nitatamani muweze kunisikia vizuri. Vijana wengi wanavunja heshima ya ndoa pasipo kujua. Amena. Unakuta kijana ambaye hajaoa yuko tu kwao. Binti ambaye hajaolewa yuko kwao. Unakuta mwanaume anakuja ambaye wewe mwenyewe na akili zako unajua ya kuwa huyu ni mme wa mtu. Amen. Unajua kwa akili zako ya kuwa huyu ni mme wa mtu. Unajua huyu ni mke wa mtu. Anakuja kwako na kukuhubiria habari za upendo. Unajua Mungu anasema tupendane. Dada unajua kaka, Mungu anasema kweli tupendane. Na unajua moja kwa moja ya kuwa mtu huyu yuko katika ndoa. Na vijana wengi wanafanya huo uharibifu ama huo uchafuko. Unakuta dada anakwenda kukubali Anajua kabisa huyu yuko na mke wake, lakini mwanaume anakuja anamhubiria habari za upendo, ndio vile Mungu anasema tu tupendane. Dada anakubali, na anapokubali wengi hujipa sababu. Amen. Wadada wengi hujipa sababu ya kuwa hakumuita yeye, yeye mwenyewe amejileta, yeye mwenyewe amejileta na miguu yake yote miwili. Yeye mwenyewe, mimi sikumuita kabisa, amekuja yeye mwenyewe. Eske yeye hakujua kama yuko na mke? Hii ni jambo ambalo nishaka kulishuhudia. Amena. Nisha kulishuhudia. Kuna dada mmoja alikuja kujikuta katika hiyo ngazi. Baba anakuja anamhubiria habari za upendo, habari za upendo. Dada anakubali. Huyo baba alikuwa na pesa, alikuwa na miela kweli, na anamwaga tu vile kitu anasemaga lumwanga. Amen. Si mnajua habari za lumwanga? Anamwaga. Kwa hiyo dada kwa kuona pesa akakubali yule baba. Lakini huku ndani ya roho iko namwambia kuwa huyu yuko na mume wake. Anaenda kuambia mama yake, mama na yeye anamsaidia. Anamsaidia mama yake. Sasa kama iko na mwanamke ndo nini? Wewe na wewe si ni mwanamke. Kama iko na mke ndo itafanya nini? Wewe na wewe ni mwanamke. Eske wewe ulimuita? Wewe si alikuja na miguu yake yote miwili. Unajua vile vinapitikana mle mnyumba yako. Mtoto wangu leta leta leta. Unakuta na wamama wanasaidia, wanachangia. Watoto wanakwenda kuharibika. Amen. Na hiyo inakwenda kuvunja heshima ya ndoa. Wewe binti unapojikuta katika hali kama na hiyo na kuleta sababu kama na hizo, hizo sababu haziwezi kuzuia hukumu ya Mungu. Amen. Wadada mnanisikia? Wakaka mnanisikia? Ni kwamba hiyo sababu haiwezi ikazuia hukumu ya Mungu kushuka kwa ajili yako. Maana unapoingia na kukubali habari hizo za upendo na unazikubali na unaendana nazo, jua kwamba maandiko yanatuambia eti waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia ghadhabu, atawahukumia hukumu. Amen. Kwa hiyo ni vizuri uweze kukimbia. Tutakwenda kusoma katika Mwanzo ili nikuhakikishie habari hizi vizuri. Amena. Wewe dada uliye mahali hapa, please fungua Biblia yako. Nitatamani ufungue Biblia yako ili tusome uweze kujihakikishia wewe mwenyewe. Tunasoma katika Mwanzo 12, 12, 17 hadi 19. Amena. Nitakwenda kusoma na wewe soma tu polepole pale, lakini nitatamani kila mmoja wetu asome uhakikishe hizo habari wewe mwenyewe. Amena. 12:17 inasema, lakini Mwenyezi Mungu akamtesa Farao na watu wote wa nyumba yake kwa mapigo makali kwa sababu ya Sarai mkewe Abrahamu. Farao akamwita Abrahamu akamuuliza, ni kitu gani hiki ulichonitendea? Mbona hukunijulisha kwamba Sarai ni mkeo? Kwa nini ulisema ni dada yako hata nikamchukua kuwa mke wangu? Basi sasa mkeo huyu mchukue uende zako. Amen. Tunafungua hivyo hivyo Mwanzo 20 mstari wake wa pili hadi wa tatu. Mwanzo 20 mstari wake wa pili hadi wa tatu. Unasema katika jina la Yesu tunasoma: akiwa huko Abrahamu alisema kuwa mkewe Sarai ni dada yake. Kwa hiyo mfalme Abimeleki wa Gerari akamchukua Sarai, lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto usiku, akamwambia, wewe utakufa kwa sababu ya mwanamke uliyemchukua, kwani ana mume wake. Amena. Hizi ni habari nimependa tuweze kuzikamilisha.
Kwa vijana wengi ambao wanajipa sababu ya kuwa wao hawakuwaita, walijileta wenyewe na miguu yao. Huyu alikuwa ni Ibrahimu na mke wake. Walipokuwa wamekimbia kutoka Kanaani wakati njaa ilikuwa nyingi, walikimbilia katika nchi ya Misri. Na walipokuwa wanaenda katika nchi ya Misri, Farao alimwambia mke wake Sarai, akasema, wewe mke wangu, najua uko very beautiful, uko mzuri kabisa wa uso, na nina uhakika nitakapofika kule Misri, wale watu wa Misri wataniua mimi, kisha wanakuchukua wewe. Amena. Kwa hiyo nakuomba wewe mke wangu, tutakapofika kule, please useme ya kuwa mimi ni kaka yako na wewe ni dada yangu. Sarai akakubali, ili mimi niishi kwa ajili yako. Sarai akaenda, wakafika kule kweli, wakasema vile vile ya kuwa Ibrahimu ni kaka yake ya Sarai na Sarai ni dada yake ya Ibrahimu. Farao naye aliposikia, watumishi wa Farao alipomwona Sarai asema, yeah, hakuya mwanamke beautiful huyu, sasa ndo mrembo kupita wote. Wakafika kwa mfalme sasa Farao, wakamhadisia, unajua kuna mtu amekuja huko, amekuja na mwanamke mzuri mzuri kweli, mrembo. Farao naye aliposikia ya kuwa kuko mwanamke mzuri, ase huyo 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 ndio nataka awe wangu, amleteni hapa. Unajua kuna wanaume wenyewe wako hivyo, sio wanaume tu na wanawake. Wanataka kila mwanamke mzuri atakayemwona katika macho yake awe wake. Kila mwanaume mzuri atakayemwona katika macho yake awe wake. Lakini jua kwamba Mungu hakuumba mwanamke kwa ajili ya wanaume wote. Amena. Alipomuumba Eva, hakumuumba kwa ajili ya wanaume wengine wote. Alimuumba Eva kwa sababu ya Adamu. Alipomuumba Adamu, hakumuumba kwa sababu ya wanawake wote. Alimuumba kwa sababu ya Eva tu. Na hivyo Mungu alikuwa na uwezo wa kusema, well, wewe Adamu, na kuona kabisa katika shamba wewe nikutengenezee wanawake wawili, watatu, wanne. Mungu alikuwa na huo uwezo. Amena. Alikuwa na huo uwezo wa kusema wewe Adamu, nitakupa wanawake wawili, watatu, wanne, au wao wake zako. Alikuwa na uwezo wa kusema wewe Eva, nitakupa wanaume wawili, watatu, wanne, au wao waume zako. Lakini Mungu aliona hiyo yote haifai na haitakuwa vema. Akaumba mwanamke mmoja kwa ajili ya mwanaume mmoja. Akaumba mwanaume mmoja kwa ajili ya mwanamke mmoja. Sasa unapokuwa katika hatua ya kuweza kuona kila mwanamke ambaye unamuona ni mzuri, unataka awe wako, unajitafutia hukumu. Amena. Unajitafutia hukumu. Kila mwanamke ambaye unayemuona unataka awe wako. Mwanaume unayemuona yeye ule ndo anakuwa wa shepu ya mzuri kabisa kupita wote, unataka awe wako. Na ndivyo gisi huyu Farao alivyofanya. Kusikia tu habari za Sarai, ni mzuri, yeye ni mzuri, yeye huyo na Sarai akaenda kumchukua. Lakini Mungu kwa sababu ndiye muunganishi wa ndoa na anapenda ndoa iheshimiwe na watu wote. Biblia inasema hapa ambapo tumesoma, Mungu alileta hukumu, akampiga Farao na nyumba yake yote, mapigo makubwa sana, mpaka Farao akasema yeye, hii turu tunakufa sasa. Mpaka akamchukua akamrudisha kwa mume wake. Amen. Vile vile waliporudi Kanani, akaenda tena na ile ile habari yake Farao ya kuwa huyu Sarai nani Ibrahimu, Sarai ni dada yangu. Mfalme Abimeleki naye alipomuona ase, wow, huyu ndo ananistahili mimi mfalme, huyu ndo ananistahili mimi, mimi. Mfalme Abimeleki huyo naye akamchukua Sarai ili awe mke wake. Lakini usiku Mungu akamshukia katika ndoto na kumwambia, wewe ukisubutu kumgusa mwanamke huyu, jua kwamba umekufa. Umekufa kwa sababu huyu ni mke wa mtu. Ujiulize sasa, ikiwa kama Mungu ameweza kuhukumu hawa, hawakuwa wanajua kama huyu Sarai ameolewa. Hawakuwa wanajua kabisa. Lakini alishusha hukumu yake, anamwambia mfalme Abimeleki, utakufa ukipima kumgusa, maana huyo ni mke wa mtu. Na Abimeleki aliposikia, rudisha kabisa, sitapima wala sitapima, maana najua nini kuheshimu kile ambacho Mungu alichounganisha. Sasa ikiwa Mungu Anaweza kuhukumu mtu ambaye hakuweza kujua, kisha wewe ambaye unajua ya kuwa huyu ni mke wa mtu, huyu ni mme wa mtu, lakini kwa sababu ya tamaa ya pesa, kwa sababu ya tamaa ya mali, unajigangia tu na kusema mimi sikumleta, alijileta yeye mwenyewe. Lakini na habari na wewe, amen. Ajilete yeye mwenyewe, aje na miguu yake yote, ajichange na kichwa chake na nywele zake zote aje nazo. Hiyo haitazuia hukumu ya Mungu. Amena wadada. Amena wakaka. Ukijua mtu yuko katika ndoa, yuko na mme wake, yuko na mke wake, heshimu ndoa hiyo. Na ushauri ambao nitakao kuambia, kimbia. Amena. Atakapokuhubiria habari za upendo na unajua yuko na mke wake, yuko na mme wake, kimbia, run for your life. Amen. Run for your future. Maana vijana wengi, watu wengi wanaangamia, wanaua maisha yao, wanaua future yao, wanaua mafanikio yao ya baadaye. Kwa sababu gani? Ya kutokuheshimu ndoa. Unapoingia na kukubali, unavunja heshima ya ndoa. Na Mungu anasema wazinzi na waasherati Mungu atawahukumia ghadhabu. Kwa hiyo wewe kijana uliye mahali hapa, na kuomba sana mabinti zangu, you are the princess. Nyie muko wa princess wa leo ambao mnatarajia kuwa maqueen for tomorrow. Amen. Nyie vijana wangu mko ma prince wa leo, mnatarajia kuwa makingi wa kesho. Amen. Na hivyo kimbia mbali mtu atakapokuletea habari hizo. Yusufu alitambua na alijua. Alipohubiriwa habari hizo na mke wa Potifa, alikimbia mbali. Hata kama mke wa Potifa alibaki na nguo yake, alikimbia akamwambia, baki, kama utabaki nayo baki, baki. I'm running for my life. Kwa sababu ni uzima wako. Unapodumbukia katika hiyo njia, jua kwamba unakufa. Utakuwa unaishi kweli kimwili, lakini jua maisha yako umeyaua, umeyaharibu, umeyaangamiza. Kwa hiyo kimbia mbali sana. Amen. Kimbia mbali sana. Hata kama atakuzingizia maneno ya uongo, acha aseme uongo mbele za watu, lakini mbele za Mungu unajua uko katika kweli ya Mungu na uko katika haki ya Mungu, na Mungu atakwenda kukuonekania. Alionekania Yusufu katika prison na mpaka akampandisha akawa mkuu katika nchi ile ya Misri, na wewe atakuonekania mahali popote atakapokupeleka. Amen. Lakini utakapojisikia eti hapa ataenda kunisema, na wewe unadumbukia, jua kwamba unaua maisha yako, unaua future yako, unaua mafanikio yako. Kwa hiyo nitawaomba sana binti zangu na kaka zangu, watoto wangu, vijana wangu, muwe mbali sana na wake wa watu na waume wa watu. Kimbia mbali, kimbia hukumu ya Mungu. Amena. Maana Mungu anasema atawahukumu kwa ghadhabu iliyo kuu. Na kwa mwisho nitapenda kumalizia ya kuwa tujue ya kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Amena. Kwa hiyo unapopanda uharibifu, jua kwamba huo uharibifu utaukuta huko mbele ya safari. Wewe ungali kijana ukao uko unapita pita, unapita pita, unapita pita, yani uangalii ni nani, huyu ni nani, unataka tu upite pite kila njia. Jua kwamba hiyo kupita pita itakugharimu mahali unapoenda. Kwa hiyo ni vizuri kupanda mbegu iliyo njema. Tuheshimu ndoa, tuipe ndoa heshima, maana Mungu anaiheshimu. Mungu anaipa heshima kubwa sana. Amena. Mungu anaipa heshima kubwa sana. Na sisi vile vile ambao tumesikia neno la leo, acha tuipe heshima ndoa na Mungu atakwenda kutubariki. Kwa hiyo tusimame ili tuweze kuomba. Ukijikuta uko nafasi labda mojawapo ambayo ulijikuta umevunjia heshima ndoa yako, heshima ndoa ya mtu yoyote, jisikie kuomba rehema kwa Mungu. Omba rehema, mwambie Mungu nisamehe, Mungu nikubali, nirehemu, nilifanya sikujua. Na utakapojikuta ya kuwa kweli kuna watu wenye ndoa wanaendelea kukufata. Unajua kuna wengine hawaonwi tena na vijana. Watu ambao wanakuja kuja tu kugonga mlangoni ni watu wenyewe wameoa, watu wenyewe wameolewa, ndio wanakuja kugonga kwenye mlango tu kuambia habari za upendo. Lakini utakapojikuta katika hali hiyo, omba Mungu akusaidie, akutakase ili uonekane jinsi Mungu alivyokuumba, maana kuko wa kwako ambaye Mungu amekuwekea. Amena. Usione eti hivi naona tu ni wenye ndoa tu ndio wanakuja kuja, acha tu niendane nao hivyo hivyo, utaharibu maisha yako. Amena.
Utaharibu maisha yako. Mwambie Mungu akusaidie, na ikiwezekana fika hata kwa watumishi wa Mungu wakuombee, wakutakase. Ukijikuta uko katika hiyo hali, wakuombee Mungu wakutakase, waondoe hiyo hali yote, hiyo laana yote, hiyo mikoshi yote. Maana kuna watu ambao wanapakwa mikoshi, hautajua. Unaona tu ni watu ambao wameoa ndoa na kujiachia. Ni mikoshi ambayo inaendelea kukufuata. Kwa hiyo ombewa, wakutakase. Damu ya Yesu ingali inaosha, inasafisha. Na ukijikuta ya kuwa ulivunja heshima katika njia mojawapo ya ndoa, omba rehema kwa Mungu. Na Roho wa Mungu akiwa iko na kuzungumuza, jitahidi uonane hata na watumishi wa Mungu. Amena. Jitahidi uonane hata na watumishi wa Mungu, ukiri yale ambayo uliyotenda, na Mungu ni wa rehema, atakusamehe. Basi twende kuomba sote katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu uliye juu ya yote. Tunakushukuru tena kwa siku ya leo. Asante kwa neno lako Bwana. Wewe ujuae mioyo yetu, ujuae njia zetu, ujuae mwenendo wetu. Na umekwenda kutupa neno siku ya leo tuweze kujua kuheshimu ndoa, maana ni wewe umekwenda kuunganisha, ni wewe umeipa heshima kwanza, na hivyo umeomba kila mwanadamu aweze kuheshimu ndoa. Kwa hiyo tunajikuta wengi wetu tunavunja heshima ya ndoa. Mungu, kubali kuturehemu, kubali kuturehemu na kututakasa. Rehemu kila mmoja Bwana ambaye anaweza kuwa alienda katika njia mojawapo nyingineyo akajikuta amevunja heshima ya ndoa. Baba, ukubali kumrehemu na kumkubali mara tena. Yesu, tunakuomba Bwana utusaidie tuwe watu wa kwanza kuendelea kuzipa heshima ndoa zetu, kuzisamanisha katika thamani iliyokuu. Utusaidie Baba, utuepushie tamaa, utuepushie uzinzi, utuepushie uasherati katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Saidia kila mmoja Baba ambaye amesikia neno hili Bwana, acha limsaidie, acha limsaidie, acha litusaidie katika safari ya kwenda mbingu. Kwa yote ambayo tutakutanana nayo hapo mbele, tuendelee kujua na kutambua ya kuwa wa Mungu ungali unatuomba tuzidi kuleta heshima kwa ndoa. Asante Jehova, maana unaendelea kudhihirika na kutenda. Tunakushukuru Mungu wetu na Mwokozi wetu, uhimidiwe na upewe sifa Baba. Tunakushukuru Masia, tunasema asante na shukurani, maana unakwenda kutenda katika uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini, amen. Barikiwe sana na tukae katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Najua tumekwenda kubarikiwa na neno la leo.